القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره
يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا عباد الله إن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار ومن كل عمل يقربنا إلى النار. Ahibati fillah, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, usikum kama usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, na kuhusieni jambo la kwanza juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu pekee ya mja kuweza kuokoka na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na neno takwa, ndugu katika iman, hiya ijtinabu almuharramat wa fi'lu ta'at, ni wewe kujiepusha na yale ambayo umekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya yale ambayo umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kufanya hivyo ndiyo sababu pekee itakayokupelekea wewe kuweza kuokoka na adhabu za moto wa Jahannam. Ndugu katika imani, anafasiri neno taqwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba neno taqwa hiya alkhawfu au huwa alkhawfu min aljalil, ni wewe kumwogopa Allah azza wa jalla. Na katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba Allah akukute pale alipokuamrisha na wala asikukute katika sehemu ambazo amekukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Alkhawfu min aljalil. Kama imekuwa ni hivyo, basi mimi na wewe tunatakiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asitukute katika sehemu ambazo ametukataza, bali atukute katika yale maamrisho aliyotuamrisha, na sisi tuweze kujipamba na maamrisho yale na tuweze kujikataza na yale ambayo yote aliyotukataza Allah azza wa jalla. Wal amalu bitanzil, bali akasema pia taqwa ni wewe kufanya amali unazozifanya, matendo unayofanya, basi lazima yawe yanaafikiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima yawe yanaafikiana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukifuata tofauti na viwili hivi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anaondoka katika maisha haya ya dunia anasema taraktu fikum shay'aini, nimekuachieni viwili, vitu viwili, lan tadhillu abadan ma in tamassaktum bihima, kwamba hamtopotea abadan milele muda ambapo mtakuwa ni wenye kushikamana na viwili hivyo. Kisha akasema kitabullah ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnati, na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukienda kinyume ukafuata mfumo tofauti na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jua tayari utakuwa umeshaangamia, kwa sababu Amali utakazozifanya lazima ziafikiane na sheria. Zikienda kinyume na sheria hazina nafasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utazirejeshewa, kwa sababu katika masharti ya kukubalika amali kwanza kabisa ni al-ikhlas. Amali ninayoifanya lazima kwanza imethibiti kisheria, nimeipata katika kitabu cha Allah, kadhalika katika suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu baada ya hapo iwe ni al-mutabaa, lazima kwamba amefanya hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndo alotuambia nimekuachieni viwili ambacho ni Qur'ani pamoja na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tutashikamana kisawasawa na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukafanyia kazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa tuko salama. Kinyume na hapo lazima tutakuwa ni wenye kuangamia. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi ambao ni adhim. Sote tunajua tunaishi katika mausimu gani. Ni katika mausimu ambao ni msimu ambao ni bora katika misimu mingine yote, bali ni mwezi pekee ambao Allah subhanahu wa ta'ala amejalia fadhaili nyingi sana zenye kupatikana ndani ya mwezi huu. Kubwa zaidi ni maghfira ambaye anayepatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambaye anaelezea Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam suada al-minbar faqala amin amin amin, faqila ya Rasul Allah suadta al-minbar faqulta amin amin amin. Abu Huraira anaelezea anasema kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda katika mimbar, kisha alivyokuwa akipanda ngazi moja na kwenda ya pili ya tatu, na akawa ni mwenye kusema amin amin amin. Sasa maswahaba wanataka kujua kwamba ni kipi kilimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akawa anaitikia dua ile amina, bimaana ya kwamba ewe Allah subhanahu wa ta'ala, tuitikie maombi yetu, tuitikie dua zetu. Faqila lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa kwa kuambiwa ni kipi ambacho kilikutokea mpaka ikafikia wewe kusema maneno haya? Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atani Jibrilu alayhi salam, amenijilia mimi Jibrili alayhi salam. Faqala, kisha akawa ni mwenye kuniambia, man adraka ramadana, man adraka shahra Ramadan, atakayeudiriki kafika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, falam yughfaru lahu fadakhala an-nar, halafu asipate nafasi ya kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kuingia motoni. Fa abadahu Allah, qul amin faqult amin. Jibril alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayeudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan ilhali yuko salama na hana kipingamizi chochote, afya yake ni tamamu, halafu asipate maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu akaingia motoni, basi huyu Allah amweke mbali. Yani kwa sababu kuonyesha kwamba Ramadhani ni moja katika vitu ambavyo vinampelekea mtu kuweza kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman adraka abawaihi, na yule ambaye amewadiriki wazazi wake wawili, au ahadahuma, au kamdiriki mmoja katika wazazi wawili, ima baba mama labda kafariki, au mama labda baba kafariki, halafu mtu huyu falam yughfaru lahu, asipate maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, fadakhala nara, akaingia motoni. Kuonyesha kwamba pia wazazi, ukiwa na wazazi wako wawili kuwafanyia ihsan ni sababu ya wewe kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman dhukirta indahu, na yule ambaye kwamba umetajwa mbele yake ewe Muhammad, falam yusalli alaik, na wala asikuswalie, asikutakie rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fadakhala nara, akaingia motoni. Kwa hiyo na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-iktharu, kukithirisha kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja katika asbabu zenye kumpelekea mtu kuweza kupata pepo. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, mtu ambaye ni bakhili ni yule ambaye katajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake na ilhali anasikia, kisha akaamua kunyamaza kimya. Katika mihadharati mbalimbali unasikia kwamba anatajwa kila ikipita aya au neno kalima, unasikia ametajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwako wewe unatakiwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiamua kunyamaza wewe unahesabika kwamba wewe ni bakhili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, mtu ambaye ni bakhili ni yule ambaye pindi anaposikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa, halafu yeye asiwe tayari kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Katika hadithi nyingine, ndugu zangu katika imani, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu rajulin, amepata hasara, ameangukia pua ama uso mtu ambaye adraka Ramadhana thumma nsalakha, mtu ambaye ameudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha Ramadhani inaondoka kuanzia 25, 26, 27, ima 29 mpaka 30 inaondoka, na ilhali hajapata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuonyesha kwamba Ramadhani ni moja katika vitu ambavyo vyenye kumpelekea mtu kuweza kupata maghfira. Ikiwa utapoteza masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi wewe umepata hasara. Ni mwezi ambao unatakiwa uutumie kisawasawa. Akhi fillah, kulluna akhtaun, kulluna dhau akhtaun, sote sisi ni watu ambao tuna makosa na sote tunatarajia maghfira, tunataka maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hamna mtu atakayeongoka kihivi hivi tu akaye apoteze zile mawasim ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba watu wajikurubishe kwazo kutafuta maghfira na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, halafu utarajie eti kwamba uongoke na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Sote sisi ni wakosa na sote tunatarajia rahma na fadla na maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya sisi kumuomba ili tuweze kupata rehma zake. Wa kulluna bihajatin masa ila maghfirati dhunub, bali sote tuna haja ya msingi mno katika kuhitajia maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal maasi, bali pia kujiepushwa kufutiwa maasi au madhambi ambayo tunayafanya, tunatarajia maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maasi tuliyofanya tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutusamehe. Siku zote ndugu zangu katika imani, tutambue maasi ambayo mtu ameyafanya, bado una nafasi kwa kupitia mausimu hii. Kwa yule ambaye ameshapoteza masiku yaliyopita, basi pia fursa bado anayo kwa masiku yaliyobaki, kwani milango ya maghfira na tauba bado iko wazi, na wala maghfira na tauba haikatiki isipokuwa mpaka siku labda jua litatoka magharibi kuelekea mashariki, hapo ndipo mlango utakuwa ni wenye kufungika. Ndugu zangu katika iman, tutambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala husamehe dhambi zote isipokuwa shirki tu. Kwa mtu atakayekuwa ni mwenye kufa na shirki, huyu hatopata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hamsamehi mtu mwenye kumshirikisha, lakini husamehe dhambi zingine ndogo ndogo kwa yule amtakaye Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu akifa na shirki, huyu ni motoni moja kwa moja na atakuwa ni mwenye kuishi huko milele, hatokuwa na maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tusije tukakata tamaa katika kuzifikia rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani milango ya maghfira ni mingi na vitu vya kukupelekea wewe kuweza kuipata janna kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ni vingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ni hadithi al-Qudusi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul, hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka anasema, ya ibna Adam, ewe bin Adam, innaka ma da'awtani warajautani, hakika yako wewe hujaniomba na ukatarajia vile ambavyo viko kwangu mimi, basi ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, na mimi niko tayari kukusamehe katika yale ulionayo na wala sijali kwamba ni dhambi za design gani, lakini isije ikawa ni dhambi ambayo ni ya shirki. Ghafartu laka wala ubali, yani njoo na madhambi utakayekuwa umefanya, umeteleza ukafanya huko duniani, maadamu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kukusamehe madhambi yako. Haijalishi kwamba dhambi umefanya kwa muda gani, haijalishi kwamba dhambi ukubwa wake ni kiasi gani, maadamu hukumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema, yabna Adam, ewe bin Adam, lau balaghat dhunubuka anana sama, lau dhambi zako zingelifika, yani ukubwa wake labda mpaka zikawa zinagota katika mawingu. Thumma astaghfartani, kisha ukawa ni mwenye kunitaka istighfari. Hapa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatubembeleza ili mtu asije akawa amefanya madhambi mengi sana, mwisho wa siku akaona kwamba yeye tayari ameshangamia. Ikiwa mtu aliweza kuua watu 99 akabakia mtu mmoja, kama hata ni wewe hapa kwa akili zetu za haraka haraka ukiulizwa vipi huyu anaweza akapata janna, unaambiwa hawezi kupata janna. Na ndivyo ilivyokuwa kwa mtu yule. Lakini kwa kuwa tayari aliamua kuazimia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aliweza kupata maghfira. Taib, Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akasema, lau balagat dhunubuka anana sama, tambue kwamba dhambi zako lau zingelikuwa zimefikia usawa labda wa mbingu, thumma astaghfartani, kisha ukawa ni mwenye kunitaka istighfar, ni mwenye kunitaka maghfira, ghafartu laka wala ubali, tambua ya kwamba niko tayari kukusamehe wala sijali kwamba dhambi ni zina ukubwa kiasi gani. Yabna Adam, ewe bin Adam, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, ungelinijilia na madhambi ambayo yanaweza kajaa labda dunia nzima na karibia kujaza mbingu na ardhi, thumma laqitani la tushrik bi, kisha ukakutana na mimi, yani na Allah subhanahu wa ta'ala, la tushrik bi shay'an, ilhali humshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, la ataituka biqurabiha maghfira, nitakuletea kwa mfano wa hayo madhambi, yani kujaa mbingu na ardhi, msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, intabihu jayidan, natakiwa tuwe na intiba, kwa sababu kutokana na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, yabna adama law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an, lau ungelikuja na madhambi ambayo yanaweza kajaa mbingu na ardhi, kisha ukaja na ilhali kwamba hunishirikishi na chochote, basi tambua ya kwamba mimi niko tayari kukusamehe madhambi hayo. Na kwa hapa tunafahamu ya kwamba dhambi ambayo ni kubwa zaidi, kama nilivyotanguliza kusema, dhambi ya kumwasi Allah subhanahu, dhambi ya shirki ni dhambi ambayo ni katika madhambi makubwa mno ambayo ameasiwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hayana nafasi ya kusameheka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maadamu mtu akawa pengine aliangukia kwenye shirki akatubia kabla haijafika ule muda wa yeye kwamba tauba kuto kukubalika, atambue kwamba tauba yake hata dhambi ikawa namna gani, maadamu katubia taubatan nasuha, basi kwa wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumsamehe. Lakini maadamu atakuwa kwamba amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kisha akafa na shirki zake, huyu hana nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu azza wa jal, innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah, hakika ya wale ambao wamekufuru, watu waliofanya kufur, wamefanya ufisadi na ukafiri wa hali ya juu, wasaddu an sabilillah, kisha wakawa ni wenye kuzuilia njia za Allah subhanahu wa ta'ala, thumma matu wahum kuffarun, kisha wakafa na ilhali kwamba wao ni makafiri, falan yaghfira Allahu lahum, watambue ya kwamba hawa hawatokuwa na msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falkufru bijamii anwa'ihi, ukafiri kwa aina zake zote, huwa dhambu alladhi la yaghfiruhu Allah, hiyo ndiyo dhambi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatoisamehe, liman istamarra alayhi ila almaut, kwa ile mtu ambaye ameendelea kufanya dhambi hiyo mpaka mauti yakamkuta, au ila halati lyasi, au mpaka labda akafika kwamba akaona khalasi kwamba yeye hana tena nafasi ya kuishi katika maisha haya, kama ilivyokuwa kwa kina Firaun alayhi min Allahi ma yastahiq, kwamba Firaun alimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, bali kafanya ukafiri mpaka kujiita kwamba yeye ni Mola. Akawaambia watu, kawakusanya na kuwaambia ana rabbukumul a'la. Kuna baada ya kusema maneno yale, vitimbi alivyokuwa akimfanyia Nabiiullah Musa, na Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua kidogo kidogo mpaka mwisho siku alivyomwambia Nabiiullah Musa aondoke na jeshi lake na watu wake, alivyoingia baharini, Firauni naye kwa sababu anajiona anajeuri, ana ubabi, ana nini, akaamua kufuata. Kila anavyozidi kwenda maji yanazidi kupanda, ilipofika shingoni ndo anaanza kusema amantu bi rabbi Musa wa Harun, au amantu billadhi amanat bihi banu Israil, nimemwamini yule ambaye wamemwamini mabanu Israil. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia alana waqad asait, kuonyesha kwamba huyu anataka kutubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali tayari maji yameshafika shingoni. Ndugu zangu katika imani, inatakiwa utubie kabla jua halijatoka mashariki, unatakiwa utubie kabla hujajihisi huko katika sakarati, yani kwamba shingo ndo kama unakufa unaondoka, alafu ndo pale pale unasema kwamba nimeamini. Hilo haliwezi kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahmadillah akhi almu'min ala a'zami wa afdali ni'am, muhimidi ndugu yangu katika imani, muhimidi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema ambayo ni kubwa sana ambayo amekuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala, nayo si neema nyingine bali ni neematul Islam, neematu dini alislam, neema ya dini ya Kiislamu. Wewe kuafikishwa leo ukawa ni Muislamu, unamtambua Allah subhanahu wa ta'ala na unajua hata wajibu wa wewe kuwepo hapa duniani. Hii ni moja katika neema ambazo ni kubwa kabisa alizoruzukiwa mwanadamu na Allah azza wa jalla.
Fahmadillah, muhimidi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hiyo, na utambue pia Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kukuweka katika maisha haya anatambua fika kwamba iko siku mja wangu atateleza, na ndipo akaweka milango ya maghfira ikawa iko wazi. Allah anasema walladhi au dhalamu anfusahum thumma dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Na wale ambao idha fa'alu fahisha, pindi wanapofanya fahisha, wanapofanya mambo machafu, thumma dhakaru Allah, kisha wakamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, thumma dhakaru Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu, wakamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wakataka maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala wasiendelee na yale madhambi waliokuwa wakiyafanya, basi watambue hawa watakuwa na maghfira toka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hawatokuwa ni wenye kudhulumika. Allah subhanahu wa ta'ala atawakubalia maadamu watakuwa wako tayari kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala ana furaha ya hali ya juu mno kuliko mmoja wenu. Yani kama mtu ametoka labda na kipando chake akafika jangwani, baada ya muda akakaa akajipumzisha, kuamka anataka aendelee na safari, akakuta kile kipando hakionekani, yuko jangwani, hana chakula, hana chochote kile, akajiona kama ndo tayari ameshaangamia. Lakini ghafla akamuona yule mnyama wake ameshatokezea mbele. Hiyo ni furaha gani atakayekuwa mtu wa aina hiyo? Sasa furaha aliyonayo Allah subhanahu wa ta'ala kumuona mja wake anarejea kwake yeye ni zaidi ya huyu mtu anavyofurahia kuona kipando chake kiko mbele yake. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tuko katika masiku ya mwisho mwisho, na siku zote kwamba amali za mja huchukuliwa na mwisho wake. Ramadhani inapoingia siku zote watu huwa na spidi ya hali ya juu sana, lakini haya masiku ambayo yako mbele yetu ni katika masiku ambayo kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000 kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, kwamba usiku wa Lailatul Qadri yeyote atakayefikishwa na ilhali ni mwenye kufanya ibada, ni mwenye kufanya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu atahesabika ni sawa na mtu aliyofanya ibada ya miezi 1000. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Qumu ila salatikum yarhamni yarhamukumullah.